Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, Mkuu wa Mkoa wa Katavi, na maafisa waandamizi ulioongozana nao, ndugu wanahabari, habari ya asubuhi. Kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba niwakaribishe tena katika mikutano yetu ya serikali na Watanzania kupitia vyombo vya habari ili kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo tuko na mkuu wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, ambaye atakuja kuzungumza na Watanzania kueleza yale yote yaliyotekelezwa. Kwa vile muda sio rafiki na ni mfupi, atatueleza kwa kifupi, lakini yale yote makubwa yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Na tutakuja kuuliza maswali, Watanzania watauliza maswali kupitia waandishi wa habari waliopo hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, humu ndani tuko na wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, magazeti, redio, television na mitandao ya kijamii. Lakini pia tuko mbashara na Mpanda FM na Machesha FM. Lakini vile vile tuko mbashara na television ya taifa TBC. Naomba nikukaribishe kwa heshima na taadhima uje uzungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari vilivyopo mbele yetu hapa. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Naibu Mkurugenzi, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanahabari wote na washiriki mbalimbali, habari za asubuhi. Nitumie nafasi hii pia kuwasalimia Wanakatavi pamoja na Watanzania wote na Wanakatavi kupitia Mpanda Radio FM pamoja na Machesha FM, lakini na Watanzania wote kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza kabisa, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuamka salama na kuweza kushiriki tukio hili la kueleza baadhi ya mambo ambayo yametekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Kabla sijaendelea, kwa jina naitwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi. Ndugu washiriki wote, wanahabari, nitumie pia nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika nchi yetu, na kazi kubwa sana na nzuri sana ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya katika mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi ni mkoa ulioanzishwa mwezi Machi mwaka 2012 ukiwa na kilomita za mraba 47,527 na ni mkoa ambao uligawanywa kutoka katika mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Katavi una wilaya tatu, una halmashauri tano, una kata 58 na vijiji 172 pamoja na vitongoji 912. Ndugu wanahabari, kama nilivyotangulia kueleza kwamba mkoa huu umeanzishwa mwaka 2012 na kwa maana hiyo ni mkoa ambao unaendelea kukua, kwa maana ni miongoni mwa mikoa mipya ya mwisho mwisho kuanzishwa. Lakini katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mkoa wa Katavi umeweza kupata mafanikio makubwa sana. Mkoa huu unakuwa kwa kasi. Kwa Mujibu wa sensa ya mwaka 2022, wananchi waliopo na wanaoishi katika mkoa wa Katavi ni 1,152,958. Na idadi hiyo ya watu ni moja kati ya vielelezo vinavyoonyesha kukua kwa mkoa, kwa sababu tumeongezeka kwa asilimia 7.2, tukiwa ndio mkoa ulioongezeka kwa wingi zaidi kwa Tanzania nzima. Hali ya maendeleo katika mkoa wa Katavi ni kubwa sana, hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Tumepata maendeleo na mafanikio makubwa ambayo hatujawahi kuyapata katika awamu mbalimbali. Awamu zote zimefanya kazi nzuri, lakini awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi iliyofanyika ni kazi kubwa sana, kazi ya kupigiwa mfano, kazi ya kutukuka, na tunaona kabisa sisi kama wanakatavi kwamba jina la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan linapaswa liandikwe kwa wino wa dhahabu usiofutika, kwa sababu yaliyofanyika ni mambo makubwa sana. Tukianza na ujumla wake, kwa maana mapokezi ya fedha katika kipindi hiki cha miaka takriban mitano sasa ya serikali ya awamu ya sita, mkoa umeweza kupokea takriban trilioni 1.345 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo, kwa ajili ya masuala ya kukuza uchumi, utekelezaji wa miradi katika sekta mbalimbali ambapo tutakwenda kuzielezea baadhi yake kule mbele, masuala ya usalama, utawala bora, masuala ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa inayoishia mwaka 2025 na mipango mbalimbali ya maendeleo ndani ya mkoa. Fedha hizi kama nilivyozitaja, trilioni 1.345 zimekwenda kuleta mageuzi chanya makubwa sana katika mkoa wa Katavi katika sekta mbalimbali. Na tukianza na swala zima ambalo lenyewe linapelekea mambo mengine yote kuweza kufanyika ni swala la usalama wa mkoa. Usalama wa mkoa wa Katavi ni mkubwa. Mkoa uko salama katika wilaya zake zote tatu na halmashauri zote tano na vijiji vyote 172. Mkoa umetulia na kila mwananchi anaendelea kutekeleza majukumu yake bila kuwa na wasiwasi wala hofu ya aina yoyote. Tukizingatia pia kwamba mkoa wa Katavi ni moja kati ya mikoa ambayo iko mpakani, kwa maana ya mpaka wa Tanzania na nchi ya Kongo DRC, na mpaka huu uko katika ziwa Tanganyika. Na kwa maana hiyo tunaposema mkoa uko salama, maana yake pia tuna saidia au tunachangia katika usalama wa nchi kwa sababu sisi tuko mpakani. Kwa hiyo katika fedha hizo ambazo tumezipokea ni pamoja pia na kuimarisha usalama katika mkoa wa Katavi pamoja na mipaka inayotupakanisha sisi na Kongo DRC. Nikianza sasa kuwasilisha shughuli mbalimbali katika sekta, tukianza na sekta ya elimu, mkoa wetu wa Katavi katika kipindi hiki umeweza kupokea zaidi ya bilioni 58 zilizotumika katika sekta ya elimu, ambapo zimeweza kurekebisha au kuboresha zaidi mazingira na kuyafanya mazuri zaidi, mazingira ya kujifunza, mazingira ya kufundishia, ambapo katika kipindi hiki tumeweza kupata shule mpya kabisa 137. Na shule hizi tunazo shule 97 ambazo ni shule mpya za msingi na shule 40 ni shule za sekondari. Pia katika hilo tumeweza kujenga madarasa mapya 2225 kwa shule za msingi na shule za sekondari kwa pamoja. Na kwa maana hiyo ujenzi wa shule hizi na ujenzi wa madarasa haya pamoja na miundombinu mingine mingi tumeweza kusaidia kuhakikisha kwamba msongamano wa wanafunzi madarasani unapungua, lakini umbali wa mwanafunzi kutembea kwenda shuleni na wenyewe umepungua na mazingira yameboreshwa zaidi kwa mwalimu anayefundisha, lakini pia na kwa mwanafunzi anayepokea mafundisho ya mwalimu. Na kama nilivyotangulia kueleza, ongezeko hili ni kubwa na limeweza kuleta msaada mkubwa kwa wanafunzi na kupunguza pia utoro wa wanafunzi. Lakini tukitazama hasa umuhimu wa shule hizi zote msingi na sekondari katika kuboresha sekta ya elimu, utoaji wa elimu na upokeaji wa elimu, lakini pia nieleze kwa mapana kidogo kwamba miongoni mwa shule hizo tuna shule mbili za sayansi. Tuna shule ya kanda ya wasichana ambayo inaitwa Katavi Girls Secondary School ambayo ni high school.
Lakini pia tunayo Katavi Boys Secondary School. Na shule hii ya wasichana ilipokea zaidi ya bilioni 4.1 na imekamilika kwa asilimia zaidi ya 99.9 na imeanza kupokea wanafunzi katika mwaka wa kwanza, na sasa kwa mwezi Julai tunatarajia kwamba itapokea wanafunzi kwa awamu ya pili. Shule ya wavulana nayo ujenzi wake umefikia zaidi ya asilimia 90 na iko tayari kupokea wanafunzi, na mwezi Julai huu tutapokea wanafunzi wa kwanza kabisa kuja kusoma katika shule hii ya sayansi ya wavulana. Lakini pia tuna shule mbili za amali. Hizi ni shule za ufundi ambazo moja inajengwa katika halmashauri ya Mlele na nyingine inajengwa katika halmashauri ya Nsimbo. Na hizi zitahakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu ya amali kwa maana ya elimu ya ufundi. Lakini pia tuna ujenzi wa VETA. Kwa sasa hivi tuna VETA moja ya Mpanda, lakini ujenzi wa VETA mbili unaendelea kufanyika, umefikia zaidi ya asilimia 42 na kazi zinaendelea. Na kwa maana hiyo katika sekta hii ya elimu, miundombinu hii michache ambayo inamaliziwa na ile ambayo imeshakamilika itaendelea kuboresha sana huduma za kielimu kwa wanafunzi wote ndani ya mkoa wa Katavi na wale ambao wanatoka nje ya mkoa wa Katavi. Lakini katika sekta hiyo ya elimu pia, katika masuala ya elimu ya juu, katika kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata fedha bilioni 17.46 kwa ajili ya upanuzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine kampasi ya Mizengo Pinda. Chuo hiki kipo, kinaendelea kutoa huduma, lakini sasa kimeboreshwa zaidi. Na kwa sasa hivi kilikuwa kinapokea wanafunzi si zaidi ya 400, lakini kwa maana ya ujenzi wa daharia pamoja na madarasa na kuongeza miundombinu mingine, chuo hiki sasa kitaweza kudahili wanafunzi zaidi ya 2000 kwa wakati mmoja. Ujenzi wa majengo haya unaendelea, na kwa maana hiyo tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu sekta ya elimu imefikiwa vizuri na itakwenda kuleta mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na wale wa nje ya mkoa wa Katavi. Tunakuja kwenye sekta ya afya ambayo nayo ni miongoni mwa sekta muhimu sana kuweza kuzizungumzia. Sekta hii ya afya kwenye mkoa wetu wa Katavi, kama nilivyoweza kuzungumza kwamba ni mkoa mpya ulioanzishwa mwaka 2012, na kwa maana hiyo miundombinu ya afya, baadhi ya miundombinu haikuwepo kabisa. Fedha zilizopokelewa kwa kipindi hiki ni zaidi ya bilioni 41.628 ambazo zimekwenda kuboresha miundombinu mbalimbali yakiwemo majengo, lakini pia ununuzi wa vifaa tiba, na mojawapo kati ya majengo yaliyojengwa ambayo hayakuwepo kabisa ni ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Imeshakamilika na imeanza kutoa huduma tangu mwaka 2023. Lakini pia tulikuwa na ujenzi wa hospitali mpya 4 za halmashauri za wilaya, nazo zimekamilika na zinaendelea kutoa huduma. Tulikuwa na ukarabati mkubwa wa hospitali moja ya manispaa ya Mpanda ambayo ni hospitali kongwe iliyokuwa inatumika miaka kadhaa na sasa imekarabatiwa kwa zaidi ya shilingi milioni 900, na yenyewe imeweza kuongeza hadhi na viwango vya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa Mpanda. Lakini tumeweza kuwa na ujenzi wa zahanati 47 pamoja na vituo vya afya 11, lakini pamoja na kuongeza majengo katika miundombinu mingine ambayo ilikuwepo. Na katika hili ongezeko hili la miundombinu ya sekta ya afya limeweza kusaidia sana wananchi wa mkoa wa Katavi katika kupata huduma. Kabla ya kuwepo kwa hospitali ya mkoa kwa mfano, huduma za kibingwa hazikuwepo, na kwa maana hiyo shughuli zote zinazohusu matibabu ya kibingwa na matibabu ya kirufaa zilikuwa zinakwenda Mbeya hospitali, Bugando au Dodoma. Na kwa maana hiyo ilikuwa ni adha kubwa sana kwa wananchi wetu kuweza kusafiri umbali mrefu kutafuta makazi na kutafuta huduma za afya. Lakini tangu ulipokamilika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa na kuanzishwa kwa huduma za kibingwa, huduma za mama na mtoto, vipimo vya kisasa zikiwemo mashine za vipimo vya radiolojia, lakini pia huduma za upasuaji, huduma za ENT, pamoja na huduma za mifupa, basi wananchi wameweza kupata huduma ndani ya mkoa wa Katavi. Na kwa maana hiyo, katika mambo ambayo wananchi wa mkoa wa Katavi hawataweza kuyasahau ndani ya mkoa wao, ndani ya Utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika nchi hii kupitia serikali ya awamu ya sita basi ni kupata ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa pamoja na maboresho yote na hospitali za wilaya. Lakini pia pamoja na hayo tuliweza kupata ujenzi wa jengo la uchujaji wa damu, dialysis, ambao na yenyewe umekamilika na huduma hizi zimeanza kutolewa ndani ya mkoa wa Katavi. Kwenye hili unaweza ukaona kama ni jambo la kawaida, lakini kwetu sisi mkoa wa Katavi si jambo la kawaida. Wananchi walikuwa wanahama mkoa wa Katavi kwenda aidha Mbeya au Bugando au maeneo mengine kama hapa Dodoma kwa ajili ya kwenda kufuata huduma za uchujaji wa damu. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambapo wananchi walikuwa wanapata adha na kuwa na ugumu wa maisha, kwa sababu unaacha familia unakwenda kuanzisha makazi mengine kwa ajili ya kufuata huduma. Lakini sasa wale ambao walikuwa wamehama kwa sababu hizo wamesharejea ndani ya mkoa wa Katavi na wanapata huduma za uchujaji wa damu ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa, na kwa kweli wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wanampongeza sana na wanamtakia heri nyingi sana katika maisha yake yote. Tumeweza kupata pia CT scan ambayo haijawahi kuwepo. Tumeweza kupata digital x-ray zaidi ya 6 kwenye hospitali za wilaya pamoja na hiyo hospitali ya rufaa. Na kwa maana hiyo hata vipimo ambavyo vilikuwa vinashindikana ndani ya mkoa sasa vinapatikana ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa ujumla wake, sekta hii ya afya imeweza kupunguza adha ya kusafiri, lakini imeweza kuboresha zaidi huduma kwa wananchi, na kwa maana hiyo imeweza kuendelea kuinua uchumi, kwa sababu sasa muda ule ambao ulikuwa unapotea kufuata matibabu mbali sasa unatumika kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Lakini pamoja na hayo, upatikanaji wa dawa umeongezeka, na sasa upatikanaji wa dawa ulikuwa kwenye 70% hivi na sasa uko 94%. Kwa maana hiyo uhakika wa huduma za afya ndani ya mkoa wa Katavi umekuwa mkubwa zaidi ndani ya serikali hii ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo, magari ya wagonjwa 7 yameweza kupatikana katika kipindi hiki, ambapo yalikuwepo 10 na yakaongezeka 7. Sasa tunayo magari ya wagonjwa magari 17. Na kwa maana hiyo hii imerahisisha sana usafiri na usafirishaji wa wagonjwa kutoka kituo kimoja cha kutolea huduma za afya kwenda kituo kingine cha kutolea huduma za afya kwa wale ambao wanapata rufaa za kwenda huko. Na katika hili walionufaika sana ni wakina mama wanaojifungua pamoja na watoto, na imeweza kupunguza pia vifo vinavyotokana na uzazi kwa wakina mama pamoja na watoto, lakini pia imeweza kuongeza idadi ya wakina mama wanaokwenda kujifungua katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hamasa inaendelea, lakini na kuboreka au kuboreshwa kwa miundombinu hii kumeweza kuwa ni chachu ya wakina mama kuweza kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, kwa sababu wana uhakika na jambo linalokwenda kutendeka. Walikuwa takribani 40,000 hivi na 269 kwa mwaka 2020, lakini sasa wako 48,322 ambao wanajifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya, ikiwa ni ongezeko la wamama zaidi ya 8,000. Ndugu wanahabari pamoja na washiriki wote mnaonitazama na kunisikiliza, tunakuja katika sekta nyingine ya muhimu sana, sekta ya maji, ambayo sekta ya maji kwa maana maji mjini pamoja na maji vijijini, katika kipindi hiki cha miaka takriban mitano tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 65.69 ambayo imetekeleza miradi zaidi ya 56 ndani ya mkoa, na miradi hii yote imeweza kuongeza upatikanaji wa maji kutoka 62% mwaka 2020 hadi 77.3% mwaka 2025. Wananchi wameweza kupata maji safi na salama na katika umbali mdogo zaidi. Lakini kama mtakavyokumbuka, ndugu wanahabari, kwamba sera inahitaji 85% vijijini na 95% mjini. Tuna uhakika kabisa kwamba kwa mfano katika manispaa ya Mpanda kupitia mamlaka ya maji mjini MUWASA upo mradi mkubwa maarufu kama mradi wa miji 28 unaogharimu zaidi ya bilioni 32.16 ambao ujenzi wake unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2025. Na huu utapelekea wananchi wa manispaa ya Mpanda na vitongoji vya jirani kuweza kupata maji kwa 100%. Kwa hiyo tutakuwa tumevuka ile 95% ya mjini. Lakini kwa upande wa vijijini tuna miradi zaidi ya 28 ambayo inaendelea katika vijiji ikijumuisha miradi ya visima, miradi ya mtiririko, miradi inayotokana na vyanzo vya maji vya mabwawa pamoja na visima na mito Ambayo tuna uhakika kabisa kwamba muda si mrefu itafikia asilimia ile 85 ambayo imekusudiwa. Na kwa maana hiyo kero ya maji imeendelea kutatuliwa na inaendelea kutatuliwa, na hii nayo imeleta utulivu mkubwa na hali ya usalama kuongezeka katika mkoa wetu, kwa sababu imeondoa magomvi ya hapa na pale ambayo yalikuwa yanatokana na kutumia muda mwingi katika kutafuta maji hasa vijijini. Ndugu wanahabari, tunakuja kwenye sekta nyingine, sekta ya nishati pamoja na umeme. Mkoa wetu wa Katavi tangu uhuru na tangu ulipoanzishwa mwaka 2012, mkoa huu ulikuwa ukitumia umeme unaotokana na utengenezaji wa umeme kupitia kuzalishwa kwa mashine zinazotumia diesel. Lakini pia kuna halmashauri yetu ya Mpimbwe ilikuwa inapata umeme kutoka gridi ya taifa ya Zambia. Na hizi halmashauri nyingine ilikuwa ni umeme takriban megawati 7.5 ambazo zilikuwa zinazalishwa kupitia majenereta. Umeme huu ulikuwa unaleta adha kubwa sana kwa sababu haukuwa wa uhakika na ulikuwa unakatika katika kwa sababu ya kutosheleza. Mahitaji yalikuwa ni zaidi ya megawati 8 kwa matumizi ya kawaida, hapo hujaweka viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ulikuwa ni umeme mchache. Lakini ninayo furaha kubwa kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi ya kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kihistoria ambayo imefanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Hivi ninavyozungumza tarehe 27 mwezi wa 6 tumeweza kuanza kupata umeme wa gridi ya taifa. Umeme huu tuliusubiri kwa sababu tunajua pia kwamba mkoa wetu ni mkoa unaokua kwa kasi kimaendeleo na ulikuwa unahitaji sana umeme katika ujenzi na uendeshaji wa viwanda, lakini pia katika maeneo ambayo ni ya migodi mbalimbali ya uchimbaji wa madini, umeme ulikuwa unahitajika, lakini tulikuwa tunashindwa kutoa umeme wa kutosha. Lakini sasa gridi ya taifa imeshaingia katika mkoa wetu wa Katavi, halmashauri zake zote 5 umeme wa gridi ya taifa umeshaunganishwa na tumeshaanza kuutumia na tumeshaanza kuona rangi ya umeme wa gridi ya taifa. Kuna kipindi hadi wananchi wetu walikuwa wanauliza kwamba umeme tunaotumia sasa hivi wa REA, na maana ukija ule wa gridi ya taifa utakuwa kuwaje, kwa sababu hawajawahi kuona. Lakini sasa wameshuhudia matunda ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba umeme wa gridi ya taifa sasa umefika, wameuona, wanautumia. Na mimi niwaambie mambo mazuri zaidi yanakuja katika sekta hii ya umeme, kwa sababu pamoja na kupokea gridi ya taifa, basi tuna mipango mingine mizuri sana mikubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais ambayo itahakikisha wananchi wote wa mkoa wa Katavi wanapata umeme wa uhakika. Miradi mbalimbali ya upanuzi inaendelea kutekelezwa. Zaidi ya bilioni 196.4 zimepokelewa katika sekta hii ya nishati pamoja na umeme. Vijiji vyote 172 vimeshafikiwa na umeme kupitia umeme wa REA. Lakini miongoni mwa vitongoji 912 vya mkoa wa Katavi, vitongoji 504 tayari vimeshapata umeme na vitongoji takriban 408 uunganishaji wa umeme unaendelea. Hatua ya kwanza sasa hivi vinaunganishwa vitongoji 75, kwa maana kila jimbo vitongoji 25, na kazi hii inatarajiwa kukamilika mwaka 2026. Lakini pamoja na hayo, katika mipango inayoendelea, mipango hii itahakikisha kaya zote ndani ya mkoa wa Katavi zinafikiwa na huduma ya umeme, na mipango hii iko katika mradi wa uboreshaji wa upatikanaji wa huduma za umeme kupitia mradi unaoitwa Energy Compact, ambao ni mradi uliobuniwa baada ya nchi za Afrika kuweka makusudio ya kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2030 kaya zaidi ya milioni 300 Afrika zinapata umeme na zinafikiwa na umeme. Sasa katika nchi yetu kuna mradi huu wa Energy Compact, na katika mkoa wa Katavi kila mwaka kuanzia mwaka wa fedha huu tuliouanza Julai hii, kila mwaka kaya zaidi ya 29,000 zitakuwa zinafikishiwa umeme. Na kwa maana hiyo katika kipindi hiki mpaka kufikia mwaka 2029-30 kaya zote za mkoa wa Katavi takriban kaya 215,981 zitakuwa zimefikiwa na umeme. Na kwa maana hiyo ndio maana nilisema kuna mambo mazuri sana yanakuja. Wananchi wa mkoa wa Katavi wakae mkao wa kujiandaa. Sasa hivi tayari maafisa wa TANESCO wanapita Kufanya tathmini na kubaini kaya zote ambazo hazijafikiwa na umeme, na lengo ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2030 kaya zote ndani ya mkoa wa Katavi zitakuwa zimefikiwa na umeme. Lakini makao makuu za vitongoji vile 408 ni mwaka huu 2025 26, kwa maana makao makuu ya vitongoji vyote umeme utakuwa umefika, kwa sababu tayari hatua za manunuzi zinaendelea kuhakikisha kwamba vitongoji vyote ndani ya mkoa wa Katavi vinaingiziwa umeme. Haya ni maajabu makubwa sana ambayo wananchi wa mkoa wa Katavi walikuwa hawajawahi kuyaona tangu walipoanzishwa kuwa mkoa, lakini tangu nchi hii imepata uhuru, na kwa sasa hivi wanashuhudia mabadiliko makubwa sana chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunamshukuru, tunampongeza na tunamwombea heri sisi wanakatavi wote. Ndugu wanahabari, kwa upande wa sekta ya miundombinu ya barabara, tunazo mamlaka mbili zinazoshughulikia barabara ambayo tuna TANROADS na tuna TARURA. Lakini mamlaka hizi zote mbili zimeweza kupokea fedha nyingi za kutosha na kuweza kutekeleza miradi mingi na miradi ambayo imeufungua mkoa wa Katavi. Kwa mfano, TANROADS peke yake katika kipindi hiki imeweza kupokea zaidi ya bilioni 410.975 kwa utekelezaji wa shughuli mbalimbali za barabara. Na katika hizi fedha zimewezesha ujenzi na ukamilishaji wa barabara ya lami kutokea Mpanda kuelekea Tabora kilomita zaidi ya 359 iliyogharimu zaidi ya bilioni 273.82. Barabara hii, ndugu zangu, ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Kabla ya hapo, mkoa wa Katavi ulikuwa unafikika kwa barabara za vumbi kutokea Tabora, kutokea Rukwa na kutokea Kigoma, ambao ni mikoa tunayopakana nayo. Lakini azma ya serikali hii ni kuhakikisha kwamba mikoa yote inaunganishwa kwa lami, na hilo sisi ni mashuhuda kwamba limetekelezwa kwa 100% au zaidi ya 100%, kwa sababu sasa tumeunganishwa na Tabora ambako ndio njia yetu ya kuelekea hapa Dodoma, Mwanza na kadhalika na mikoa mingine mpaka Dar es Salaam, miji ya kibiashara na kadhalika. Na swala hili limeleta ukombozi mkubwa na mabadiliko makubwa yanaonekana katika mkoa. Hata kwenye ukusanyaji wa mapato ya serikali kuna ongezeko kubwa sana, kwa sababu sasa kuna uhakika kabisa wa kuweza kusafirisha mazao ya kilimo, kwa sababu sisi ni wakulima wazuri. Kusafirisha mazao ya kilimo kutoka Katavi na kuelekea kwenye mikoa mingine ya kibiashara. Kwa hiyo tumeweza kupata mafanikio makubwa pia kwa sababu kuna ujenzi pia wa barabara ya lami kutokea Mpanda kuelekea Sitalike. Hii ni barabara inayoelekea mkoa wa Rukwa, kilomita 35 zimeshakamilika, lakini ujenzi wa kilomita nyingine takriban 70 unaendelea katika barabara inayotokea hapo Sitalike kuelekea Kibaoni kupitia mbuga ya Katavi National Park. Lakini pia tuna barabara nyingine, barabara ya Mpanda Vikonge. Hii ni barabara kuu pia inayoelekea katika kutunganisha na mkoa wa Kigoma, na yenyewe kilomita 35 zimekamilika, lakini zipo kilomita nyingine 25 kutokea Vikonge kuelekea Luhafwe, na zipo kilomita nyingine kutokea Luhafwe kuelekea Mishamo kilomita 37.35 kuweza kuufungua mkoa wetu kuelekea katika mkoa wa Kigoma. Na barabara hizi ujenzi wake unaendelea. Lakini tuna vipande vilivyobaki ambavyo tayari serikali imeendelea kufanya jitihada. Sasa jitihada inayofanyika ni ya kukusanya fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kipande kidogo kilichobaki kutunganisha na mkoa wa Kigoma na chenyewe kiweze kutekelezwa katika bajeti zinazokuja mwaka 2025-26 kuelekea mwaka 2029-30. Lakini pamoja na hayo, ndugu wanahabari, tuna pia utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa bandari ya Karema ambayo imeshakamilika na imeanza kutoa huduma katika mwambao wa Ziwa Tanganyika mkoani Katavi katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Lakini bandari ile ilikuwa bado haijaunganishwa na barabara ya lami. Na kwa sasa ninapozungumza nina furaha kubwa ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Barabara hii yenye urefu wa kilomita zaidi ya 110 kutokea eneo la Kagwira kuelekea bandari ya Karema, wakandarasi wawili wapo saiti na kazi imeanza ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa barabara ya lami unakamilika mpaka katika bandari yetu ya Karema. Hii itaendelea kufungua zaidi fursa za kibiashara, fursa za kiuchumi na wenzetu wa Congo DRC pamoja na wenzetu wa Burundi ambao tunapakana nao kupitia Ziwa Tanganyika. Lakini itaimarisha zaidi usalama wa mipaka yetu ya Tanzania na Kongo kupitia katika ziwa hili la Tanganyika.
Na kwa kweli kama nilivyotangulia kueleza, mageuzi haya ni makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, kuweza kuyashuhudia hivi hivi bila kusema jambo. Sisi ni shukurani kubwa na ni dua nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa mambo haya makubwa ambayo ameyafanya na anaendelea kuyafanya, na tunatarajia mafanikio makubwa zaidi katika kipindi hiki kinachofuata kuanzia sasa mwaka 2025 kuelekea mwaka 2030. Katika kipindi cha miaka hii takriban minne na kitu kuelekea mitano, kama tumepata makubwa haya, tunaamini kabisa kwamba kipindi cha miaka mitano inayokuja mambo makubwa kabisa ya maajabu yataweza kufanyika kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Lakini pia katika sekta hiyo ya miundombinu, sisi kule kwetu mvua ni nyingi sana, zinaanza kunyesha kuanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi Mei kwa mfululizo. Na kwa maana hiyo tulikuwa na shida sana ya mawasiliano kukatika wakati wa kipindi hiki cha masika. Na kwa maana hiyo tulikuwa na changamoto ya madaraja makubwa, lakini sasa tuna madaraja takribani 7 makubwa ambayo madaraja matatu yamekamilika na mengine manne ujenzi wake unaendelea kwa kasi kubwa kabisa. Lakini tangu kukamilika kwa barabara hii ya Mpanda Tabora, na moja ya madaraja hayo ni daraja la Koga ambalo lilikuwa linakata kabisa mawasiliano ya mkoa wa Katavi na mikoa mingine. Baada ya barabara ile kukamilika mwaka 2022 kwenda 23, hatujawahi kukatikiwa tena na mawasiliano ya barabara kuelekea mkoa wa Tabora, Dodoma, Dar es Salaam na kadhalika. Na kwa maana hiyo daraja la Koga lililopo katika barabara ya Mpanda Tabora limeleta ukombozi mkubwa. Hatuna tena wasiwasi wa kusafiri wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, safari inakwenda vizuri kabisa. Na tuna madaraja mengine kama nilivyotangulia kuyataja, tuna daraja la Lugufu ambalo na lenyewe limekamilika, na tuna daraja la Msadia ndani ya halmashauri ya Mpimbwe na lenyewe limekamilika. Madaraja yanayoendelea, tuna daraja la Katuma, mto Katuma ambalo liko Sitalike, na lenyewe hili lilikuwa ni daraja ambalo linakata mawasiliano kati ya mkoa wa Katavi kuelekea mkoa wa Rukwa. Mkandarasi yupo na ujenzi unaendelea, litagharimu zaidi ya bilioni 9. Daraja la Mirumba na lenyewe ni moja kati ya barabara ambazo zinaunganisha mji wa Kibaoni kuelekea mkoa wa Rukwa, na lenyewe lilikuwa linakata mawasiliano. Sasa tayari mkandarasi anaendelea na kazi, kuna bilioni 6.399. Lakini tuna daraja la Kilida ambalo na lenyewe ujenzi wake unaendelea, litagharimu bilioni 1.781, liko katika eneo la kilimo kikubwa kabisa cha mpunga ambalo lilikuwa linaleta adha kubwa ya kuweza kusafirisha mazao, lakini pia na kusafirisha pembejeo mbalimbali za kilimo. Lakini pia tuna ujenzi wa daraja katika eneo la Ugala ambalo na lenyewe litatuunganisha na mkoa wa Tabora kupitia maeneo ya Ugala. Madaraja haya yote yanaendelea na ujenzi wake, na ndani ya mwaka wa fedha unaokuja mapema kabisa miradi hii itakuwa imekamilika. Kama nilivyotangulia kueleza, imeweza kukuza uchumi wa mkoa wa Katavi, imeweza kuongeza biashara, lakini pia na upatikanaji wa masoko kwa mazao ya kilimo, kwa sababu mkoa wetu wa Katavi asilimia 85 ya wananchi wa mkoa wa Katavi wamejiajiri katika sekta ya kilimo. Ni miongoni mwa mikoa takribani 7 hivi ya nyanda za juu kusini ambao unategemewa kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara na kulisha nchi ya Tanzania, lakini pia na nchi nyingine nje ya Tanzania. Kwa upande wa TARURA, taasisi hii imeweza kupokea zaidi ya bilioni 63.9, imefungua barabara zenye urefu wa kilomita zaidi ya 475 kiwango cha changarawe, kilomita 17 kiwango cha lami, makalavati ya ukubwa wa kati 31 na makalavati madogo madogo zaidi ya 672. Hizi ni barabara zinazoelekea katika vijiji na miji yetu, na zenyewe zimeweza kupata fedha hizo na kukamilisha kazi, na imeweza kufungua sana uchumi katika sekta hii ya kilimo kwenye vijiji vyetu vyote ndani ya mkoa wa Katavi. Lakini katika sekta hii ya miundombinu yajayo yanafurahisha sana. Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia mradi wa TACTIC ambao utakwenda kuboresha barabara za mjini katika mji wetu wa Manispaa ya Mpanda, mji mkuu huu wa mkoa, ambapo barabara za lami zenye urefu wa zaidi ya kilomita 8.25 zitakwenda kujengwa. Tayari hatua za manunuzi zinaendelea na tunatarajia mwezi Septemba mwaka 2025 basi barabara hizi zitaanza kujengwa, zitakuwa zimeboresha sana mazingira ya mji wa Mpanda, Kwa maana kuboresha uchumi, lakini kuboresha huduma za jamii kwa ujumla wake. Sisi tunachoweza kusema kwenye sekta hii ya
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa Idara ya Habari Maelezo, Makao Makuu ya Nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwekenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.